Asante. Sasa kabla tujaendelea na shughuli inayofuata, naomba niwaarifu waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameniandikia na kupitia kwangu kuja kwenu kama ifuatavyo. Nawasomea kama ilivyo. Kwa furaha na unyenyekevu mkubwa nimelipokea azimio namba 18 la mwaka 2019, Mheshimiwa Rais amelipokea, lililotolewa na Bunge tukufu katika mkutano wake wa 17 kikao cha 9 tarehe 15 Novemba 2019 hapa Dodoma. Kupitia kikao hicho, Bunge lilitoa azimio la pongezi kwa Mheshimiwa Rais binafsi na kwa serikali ya awamu ya 5 kwa utendaji mzuri katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Azimio hilo limebainisha maeneo mbalimbali ya mafanikio katika utekelezaji wa shughuli za serikali na kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi nchini. Bila shaka azimio hilo limetolewa baada ya utathmini wa kina wa utendaji wa serikali. Hivyo Mheshimiwa Rais anasema anatumia fursa hii kulishukuru Bunge tukufu kwa kutathmini na kutambua jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuleta mageuzi nchini pamoja na mchango wake binafsi katika dhamana kubwa, na Bunge kutambua mchango wake binafsi Mheshimiwa Rais na dhamana kubwa na adhimu aliyopewa na Watanzania katika kuliongoza taifa letu. Lakini wakati akitoa shukrani zake kwetu za dhati kwa bunge hili, anatambua kuwa mafanikio haya makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ni matokeo ya jitihada za pamoja na mashirikiano ya mihimili yote mitatu ya serikali na hususan Bunge tukufu ambalo ndilo limekuwa likijadili na kupitisha bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mipango, mikakati na miradi mbalimbali ya serikali. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais anatambua mchango mkubwa uliotolewa na Watanzania wote katika kuelewa na kuunga mkono mwelekeo na jitihada za serikali yao. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais anatupongeza sisi wote binafsi, sisi wote pamoja na Mheshimiwa Spika na bunge lote kwa ujumla katika utekelezaji mwema wa dhima yetu kuu ya kuisimamia serikali. Rai ya Mheshimiwa Rais kwa Spika na kwa bunge ni kwamba tuendelee kushirikiana ili kujenga taifa letu katika misingi ya amani, umoja na mshikamano, ili hatimaye tuufikie ukombozi wa kweli kiuchumi. Mheshimiwa Rais anahitimisha kwa kurejea tena shukrani zake za dhati na kuniomba mimi nizifikishe salamu hizi kwenu waheshimiwa wabunge. Kwa pamoja tunajenga taifa letu. Naomba mwisho wa kunukuu. Asanteni sana kwa kuzipokea salamu hizo.